Clear. Ni kweli ulikuwa unalala kwenye kochi Gigy baada ya kutokea hizi?
Bwana, mimi niambie kweli, mimi mtu kitu. Yaani mimi kama ndo shoga yako usiniamini sana pia. Nitakukost. Mimi Zari nilimpigia mwenyewe. Hapo kweli Lady Naka anitupa zake, sijui alikuwa na mambo yake. Unajua Lady Naka binadamu, afu ukiangalia show aliyoiandaa haikuwa ndogo. Let's say the truth. Msanii kama Rayvanny, msanii kama Gigy Money, wote tuna drama tofauti kutoka Tanzania, lakini haya changanya na drama ya Uganda ime mix sounds. Mtu kafika ataka champagne, wewe unataka chapati. Ah, mimi nataka Hennessy, kila mtu anataka cha kwake. Dada ama kidogo dishi licheze, unamchezesha ubongo kwanza, unamshake well before use kama mukolin. Kwa unaelewa hiyo, unamtikisa, unaona wasanii vipi? Kwa kuna muda promoter kama alipotea, aliona kivumbi leo kula chuma hichi. Which is kwangu mimi kabaki mbona kama kapotea, ila yeye alikuwa anajaribu kuhakikisha kila mtu yuko sawa, which is huwezi kumfurahisha binadamu. Kweli nimepita disappointments nyingi, which is ila mimi ningepajuaje kule London, kule la nje ya nchi.
Na ukwe kufika
We, la nje. Na unaambiwaje mtu kama Zari kuongea kwenye kochi, si kwamba ameongea tu, mimi ndo nilompigia simu.
Ukamwambia nimelala kwenye kochi.
Zari, where are you? Wewe kumshobokea Zari la bwana unalalamika hivi. Boss, where are you? Gigy uko sawa? Nikamwambia mm.
Nimelala kwenye kochi.
Yaani huyu Redina ametuleta huku hako na pesa. Utapitia mengi sana. Are you okay? Nikamwambia I'm not. Nimelala kwenye kochi.
Kumbe ulala kwenye kochi.
Aka hata kama sikulala kuongea na Zari lazima utie huruma. Wewe unataka kuongea nini na Zari? Tia huruma. You know they have different benefits. Yaani wewe ana benefit yake kunifikisha London, ila Zari ana benefit yake mimi nikidondoka leo Young and famous Africa. Do you think why? Being close to her. Mimi sasa hata kama wakigombana wachambana tupiane mipira, mimi nakuwa pale. Huyu akiongea. Yaani unajua mimi niko Sijawahi kuacha kuchangia kwao. Zari ndo Lady Nana yani kabisa. Kabisa. Lady Nana amesema yule ndo kiboko baby. Yaani na pray part yangu, which is I don't want to be enemy to anybody. Wao wanachukiana, wanagombana na mambo yao, sijui mkataba wao. Mimi mwenyewe mwana sijalipwa. Aje yaseme hapa.
Kwa hiyo mpaka umerudi Tanzania hujalipwa hata 100.
Na sina shida ya hela cause I just get exposure. I'm a people. I can speak British accent right now. Nimekutana na watu, nimepata ndugu, nimepata treatment, nimerudi nimefanyiwa mambo ya haraka haraka kama hivi na Naso namuona pembeni gari hii hapa. So kila kitu ni exposure. Vingechukua muda. Wamenionea na huruma.
Wabongo wakataka sema tumchangieni Gigy arudi nyumbani.
Sijachukua hela ya mtu mmoja shilingi 100 kutoka hapa Tanzania nichangie wala huko nilipokuwa, which is they really want to do it. They really. Mimi hoja paka juu jana nikasema Diva mwana Diva kaeka namba hiyo yote, nikasema hey, inafanya kazi.
Utakwenda kuchangia.
Hey, I no, for a famous it can give you two different nini mtazamo, inategemea na wewe unavyojiweka.
ya mtazamo ni tofauti.
Mimi nimejiweka very high quality kama Bobrisky. Too expensive honey. Sasa nikishasema mnichangie nyie, unajua mtu anayekusaidia wakati wa shida na la siku sasa ndo umemkosea. Unajua masemango yenu, tulikuchangia wewe. Mimi wabongo nawaogopa sana, michango si kama sitaki, ila nikifikia stage kweli nahitaji mchango wenu, I'll tell you guys, na waambia tena kama
Asa Gigy kule unaishije sasa? Maana umekaa muda mrefu kule.
Au Zari alichangia nini?
nimelala sana kwenye taxi, ajifanya naenda hapo, alafu kule sasa kule siku masaa 3, alafu kule hamna giza, kila saa mchana. Kwa hiyo najifanya nipeleke pale, nipeleke huko. Kumbe na by time nikiaga na mall. Toka hapo naambia mtu twende tukazurure. Nilikuwa mgeni kumwambia mtu twende sehemu fulani, naona kama una enjoy, kumbe wewe sikutaka kuwepo nilipowekwa, honestly. Sikutaka tu kuwepo pale kwa sababu zangu binafsi. Ila sijafanyia ubaya wote jamani. Mimi nang'ang'anizwa. Ila sasa wewe kukaa kwenye nyumba ya mtu, mimi nitakula fegi bro. Nitakula mitungi bro. Naona madogo bro, afu mimi nikimwangalia mwenyewe mwanangu simlimi.